Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia kiashiria, ni wasaa kumsikiliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna wa polisi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Aisee, nzuri nzuri.
Karibu na tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora ni shwari, tumeendelea vizuri kutokana na juhudi za wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na juhudi za kutafuta taarifa. Leo kwa siku leo na taarifa ya kifo. Nina taarifa ya kifo ilikuwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 7 majira tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2019 kwenye majira ya saa 7 mchana. Tulipata taarifa katika kitongoji cha Umanda, kijiji cha Ugoola. Hii ni kinapatikana kata ya Kuluma, tarafa ya Ulolangulu, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Kuna mtu mmoja anaitwa Laurent Hamisi Kitambi, huwa ana miaka 8, ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Ugoola darasa la kwanza. Yeye kabila yake ni Msukuma. Yeye alifariki dunia baada ya kuzama maji wakati akicheza na mdogo wake ambaye anaitwa Shija Hamisi Kitambi. Walikuwa wakicheza katika bwawa la maji wakitokea shuleni. Baada ya polisi kufika pale na kufanya uchunguzi awali, mwili wa marehemu aliuchukua na umefanyia uchunguzi na daktari na kuthibitisha kwamba ni kifo cha kawaida na mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa wazazi wake kwa ajili ya mazishi. Napenda kuwaambia wananchi wa Tabora na wananchi wa Tabora kwamba basi tuwe waangalifu na watoto wetu na tuwape maelekezo mazuri, hatuweze kuwafuatilia huko wanapopita na waache kucheza kwenye maji yaliyosimama kwenye madimbwi, kwani maji mengi ni hatarishi kwa watoto.
Kamanda, tukushukuru na kukutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.